Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'du, ahibati fillah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith ya Humaid bin Abdurrahman عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunagusia babu min abwab alfiqhi, ambapo kwamba inazungumzia masala ya adhabiha, nayo ni bab alaqiqa, babu ya kufanya aqiqa. Wal aqiqatu sunna, aqiqa ni sunna ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, thabata min qawlihi sallallahu alayhi wasallam wa min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam. Aqiqa ni sunna ambayo kwamba imethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutokamana na maneno yake aliyoyasema na vile vile kutokamana na vitendo vyake alivyovisema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Idhan hiya sunnatun thabita, ni sunna ambayo kwamba imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-aqiqatu lughatan, aqiqa lugha yaqul ulama al-lugha yaqul hiya ash-sha'ru. Aqiqa ni sha'ru alladhi yuladu bihi at-tiflu li'annahu yashukku al-jild. Al-aqiqa ni nywele za yule mtoto ambazo kwamba anazaliwa nazo. Bilugha al-aqiqata lughatan ni zile nywele ambazo kwamba anazaliwa mtoto nazo, hiyo inaitwa aqiqa. Baadhi ya ulama al-aqiqatu istilahan, baadhum yaqulun hiya dhabihatu. Al-aqiqa hiya dhabiha, ni yule mnyama ambaye kwamba anachinjwa, allati tuthbahu anil maulud yawma sabi'ihi, ni yule mnyama ambaye kwamba anachinjiwa mtoto yauma sabi'ihi, ile siku ya saba, shukran lillahi subhanahu wa ta'ala, kutoa shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala ni'mati alwaladi dhakaran kana au untha. Kwa hiyo yule mnyama ambaye kwamba anachinjwa ndio mnyama ambaye kwamba anaitwa aqiqa, na miongoni mwa kuchinjwa kwa yule mnyama aqiqa, shukran lillahi subhanahu wa ta'ala, kutoa ile shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule mnyama yeyote ambaye kwamba atachinjwa siku ya aqiqa, basi huyo mnyama anaitwa ni aqiqa, na huyo mnyama anachinjwa shukran lillahi subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya maulama wamesema hiya shat, ni yule mbuzi allati tudhbahu anil maulud. Yani taarif ya aqiqa, baadhi ya maulama wanasema ni shat, ni mbuzi peke yake, lakini baadhi ya ulama wanasema la, ibil, baqara, hao wanyama wote unaweza kuchinja kama aqiqa. Kwa hiyo kama nilivyotangulia, hiyo ni maana ya aqiqa, na kama nilivyosema kwamba thabata al-aqiqa, thabata mashru'iyyat al-aqiqa bisunnati an-nabawiyya min qawli an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa min fi'lihi kadhalika. Miongoni mwa aqwal za Rasul sallallahu alaihi wasallam za aqiqa, ma rawa al-Imam al-Bukhari bisanadin an Muhammad bin Sirin حدثنا سلمان بن عامر الضبي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مع الغلام عقيقة فأرهقوا عنه دم وأميطوا عنه الأذى. Hadithi hii Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kutokamana aqiqa, kwamba aqiqa ya mtoto akizaliwa amwagiwe damu na atolewe adha, ule uchafu ambao kwamba ako nao. An Samura radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ghulamin rahina biaqiqatihi, kila mtoto amewekwa rehani kwa hakika yake. Tudhbahu anhu yawma sabi'ihi, siku ya saba anachinjiwa. Wa yuhlaq, kisha ananyolewa nywele zake. Wa yusamma, kisha anapatiwa jina.
Wa an Ummi Karaz al-Ka'biyya qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul 'anil ghulami shatan mukafi'atan wa 'anil jariya shatun. Kisha hadithi nyingine ya Ummi Karaz annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil aqiqa faqala na'am 'anil ghulami shatan wa 'anil untha wahida la yadhurrukum dhukuranan am inathan. Ala kulli hal, hizi ni aqwal za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na aqiqa, kuonyesha kwamba aqiqa ipo na yule mtoto ambaye kwamba atazaliwa basi anafaa kufanyiwa aqiqa kwa yule ambaye kwamba yuko na uwezo. Yule ambaye kwamba ako na uwezo, mtoto akizaliwa mwanamume, akizaliwa mwanamke, basi anafaa yule mtoto kumfanyia aqiqa, miongoni mwa aqwal. Ama miongoni mwa af'alihi Rasulu sallallahu alayhi wasallam, an Ikrima an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqqa an al-Hasan wal Husain kabshan kabshan, alifanyia aqiqa Hasan na Husain, akafanyia aqiqa ya kabshan, ya kondoo, kila mmoja akamfanyia kondoo. Rawahu Abu Dawud. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi anasema hadithi hii bisnadin sahihin, kwamba hadithi hiyo ni sahihi. Wa riwayatin ukhra li hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqa anil Hasan wal Husain bikabshain kabshain, rawahu an-Nasa'i. Hivi ni miongoni mwa zile af'al za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za aqiqa, kwamba yeye Rasulu sallallahu alaihi wasallam alifanya aqiqa kumfanyia Hasan na Hussein. Riwaya nyingine inasema aliwafanyia kabshi kabshin, kondoo mmoja, kila mtu kondoo mmoja. Riwaya nyingine anasema aliwafanyia kondoo wawili wawili. Kwa hiyo hizi ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mtoto, basi ni sunna kumfanyia aqiqa kwa ule uwezo wake, kwa ule uwezo, kwa sababu aqiqa ni sunna. Akona uwezo basi ni sunna kumfanyia aqiqa, kwa sababu aqiqa imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yake na kwa vitendo vyake ambavyo kwamba amevizungumzia. Naam, miongoni mwa hadithi ya aqiqa ni ile ambayo kwamba tumeitangulia kwamba kullu ghulamin, kila mtoto akizaliwa, rahinatun, amewekwa rahani, ako na rehani, tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yukhlaqu ra'sahu. Yani hadithi hii maulama wametofautiana maana yake. Maana ya hadithi hii maulama wametofautiana kwamba kullu ghulamin rahina, maana yake inamaanisha nini? Ala kulli hal, yani kitafsiri tu ya kawaida ya kwamba kila mtoto akizaliwa amewekwa rehani mpaka afanyiwe aqiqa. Ala kulli hal, hiyo tu ni muqaddima ya babu hii ya aqiqa. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, tukipata muda tutakuwa ni yenye kuizungumzia, kwa sababu mbele yetu kuna Eid al-Adha. Eid al-Adha ni idi ya kuchinja, na hii aqiqa nayo zinaweza kuingiliana, mtu akawa anafanya aqiqa na muda huo huo akawa anafanya udhiya. Nam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujazie ilmu zenye manufaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.